Habari za usiku huu wadau, mfumo wetu sasa wa matokeo umekamilika, uko tayari kama unavyoona. Kama unavyoona mfumo wetu sasa umekamilika, uko tayari. Mfumo uko very automatic. Kwa hiyo kama unaanza kujisajili jina la shule hapo unabonyeza, inakuleta kwenye sheet ya kujisajili hapo, unasajili taarifa zako za shule, taarifa zako za shule unasajili hapo kama unavyoona mfumo. Hii sehemu utaandika taarifa zako zote za shule, jina la mwalimu, jina la mwalimu mkuu, tarehe ya kufungua shule, na hapo utaandika masomo kwa kirefu na kwa kifupi. Hapo utaandika muhula, utaandika darasa, hapo utaandika mwaka, hapo utaandika idadi ya wanafunzi katika darasa husika. Baada ya hapo utabonyeza sehemu imeandikwa endelea na kazi. Ukishabonyeza sehemu hii iliyoandikwa endelea na kazi, itakupeleka hatua inayofuata. Kwa hiyo kwenye hatua hii utaandika majina ya wanafunzi, jinsia na matokeo yao jinsi yalivyokuwa wamepata. Matokeo yatakuwa ni chini ya 50 kama unavyoona hapo. Ukiandika labda 40, kama unavyoona screen yako hapo inakwenda. Ukiandika hapa 52, mfumo utakataa, matokeo yatakuambia hairuhusiwi, inatakiwa uingize marks chini ya 50. Kwa hiyo uta cancel, utaendelea na hatua inayofuata. Kwa ukishamaliza sehemu ya kuingiza matokeo na alama za watoto, utachagua uangalie matokeo, uone ripoti ya mwanafunzi mmoja mmoja au matokeo ya wanafunzi wote. Au kuna sehemu ulikosea kuandika taarifa kule, utabonyeza hapo rudi ulipotoka, utabonyeza hapo itakupeleka hatua inayofuata. Labda ukichagua ukaangalie matokeo, utaklik hapo pameandikwa matokeo, itakupeleka moja kwa moja kwenye matokeo kama screen yako inavyoonyesha. Haya ni matokeo ya wanafunzi uliokuwa umewasajili hapo awali, utayakuta hapa automatic. Kila kitu kipo very very automatic. Kwa ukishaona hapo, umeshaona matokeo, sasa unataka uone ripoti za wanafunzi. Hapo umeandikiwa ripoti ya mwanafunzi mmoja, una click. Au unataka kurudi nyuma, unaweza kurudi nyuma kama kuna mwanafunzi marks ulikuandika kwa makosa, unataka ukafute, utaenda utafuta. Kama kuangalia ripoti ya wanafunzi wote uta click hapo. Kama unataka kuona uchambuzi wa haya matokeo utachagua hapo. Kwa hiyo labda unataka kwenda kuangalia ripoti ya mwanafunzi mmoja mmoja, then uta click kwenye ripoti mwanafunzi mmoja mmoja, inakuletea hivi. Kwa ukifika hapo utachagua sasa hii ripoti ya mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa kama unavyoiona hapo kwenye screen. Kwa hii sehemu unabonyeza, unachagua hapo kuandikia chagua mwanafunzi. Kwa hii sehemu sasa unachagua namba za wanafunzi. Labda unataka umchague mwanafunzi namba 1. Uta click hapa, matokeo yake unavyoona screen inabadilika. Kama unavyoona matokeo ya wanafunzi yanakwenda inabadilika automatic. Kama unavyoona automatic. Kwa hiyo hapo utachagua sasa uprint. Sema uprint mwanafunzi mmoja, utaprint, utakwenda print, utaprint hapo. Uta export, utaprint matokeo ya mwanafunzi wako unayemtaka. Utaona hapo baada ya kazi kufanyika, utaona matokeo ya wanafunzi yote uliokuwa umemwandikia haya hapo. Kama unavyoona huyu mwanafunzi mmoja. Hapa chini tumekuandikia matokeo ya ripoti za wanafunzi wote. Kama unavyoona kwenye screen yako hapo. Hapo uta click, utakuta matokeo ya wanafunzi wako wote uliokuwa umewasajili kule mwanzo. Matokeo yao yote yapo hapa, ripoti yao zote zipo hapa chini. Kwa hiyo utaprinti matokeo ya wanafunzi wako wote uliokuwa umewasajili kwenye mtihani wako. Utapata marks zao zote automatic, clear, bila chenga yoyote. Kwa hiyo baada ya kuona matokeo yao ya wanafunzi wako wote, kila mmoja na alama zake na maoni ya mwalimu mkuu, mwalimu wa darasa yapo automatic. Kwa baada ya hapo unataka sasa uprinti matokeo ya wanafunzi wote, una click hapo, Utaweka export, uta confirm. Baada ya hapo uta click, basi mfumo utachakata. Baada ya dakika kadhaa utaona matokeo ya wanafunzi wako wote waliofanya mtihani wako. Kama unavyoona kwenye screen hapo, tayari imeshachakata. Kwa matokeo ya wanafunzi wako wote waliofanya mtihani utayakuta hapa. Wanafunzi wako wote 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 wote, hata kama watoto 300, 200, wote automatic matokeo yatakuwa yamechakatwa hapo. Kwa utakwenda uta print, utapata matokeo yako hapo. So you're most welcome katika mfumo wetu wa matokeo. Mfumo umekamilika, karibuni sana.